Hebu niambie mama, UTAKOSAJE stress wakati kabla hujaolewa ulikuwa umeolewa kwenye mawazo? Ulikuwa na mume safi anayekujali, anajali maisha yako, sijui na nini, kwenye mpaka ukawa unaomba usiku na mchana. Hapa tukiingia kwenye maombi, wewe ni mume, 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 mume. Tukisema maombi ya kufunga ibada, mume, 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 mume. Jamani, tunatawanyika, mume, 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 mume. Tutarudi kwenye maombi Jumatano, mume, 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 mume. Alafu nampata unasema, Baba asante na kushukuru, moyo wangu utatulia. Alafu najikuta uko mikononi mwa Alshababu. Yaani yule ambaye uliweka imani, alafu nakutana na mwanaume tabia anazozifanya hukuzitarajia, hukuzitarajia kabisa. Ulifikiri umeolewa na mwanaume mpole, mstaarabu, nini, mwanaume katili, jeuri, yani hasikilizi, hatukimwambia hiki hakusikii, yani anakuona mle ndani kama paka fulani hivi. Unajaribu hata kuongea, nimekusikia, lakini mbona huonyeshi dalili kama umenisikiliza? Ulitaka nifanyeje? Nilale?